Katika kipindi cha mwezi Juni tuliweza kukamata kilo 99.33 za dawa za kulevya katika matukio mbalimbali ambayo yametokea hususan katika jiji la Dar es Salaam. Katika matukio hayo yaliyojitokeza katika kipindi cha mwezi Juni, jumla ya watuhumiwa wanane waliweza kukamatwa ambao walikutwa na dawa za kulevya na wao wakiwa wanajihusisha moja kwa moja na biashara hiyo ya dawa za kulevya. Lakini miongoni mwa watuhumiwa hawa wanane wapo watuhumiwa watatu ambao ni watumishi wa serikali. Na katika watuhumiwa watatu watumishi wa serikali, mmoja ni askari polisi na wengine wawili ni watumishi wa mamlaka ya mapato nchini TRA. Ndugu waandishi, mtakumbuka ya kwamba tarehe 16 Juni ya mwaka huu niliwaita hapa mamlaka tukaongea kwa pamoja, na siku hiyo nilikuwa nikawapa taarifa kuhusu kukamatwa kwa gari aina ya Toyota Prado namba T 503 DHC ambalo gari lilikamatwa likiwa na kilo 88.27 za dawa za kulevya, na tukio hili lilitokea katika swala zima la ukamataji katika eneo la Korogwe Kimara jijini Dar es Salaam. Na siku hiyo wakati nawapa taarifa hizi niliwaambia ya kwamba tumekamata lile gari, lakini upelelezi ulikuwa unaendelea katika swala zima la kujiridhisha kwamba je, tutawapata wapi watuhumiwa, na je, kile kiasi cha dawa zilichokuwa kimepatikana katika siku hiyo ndicho kilichokuwepo katika gari au kulikuwa na vitu gani. Kwa hiyo leo nimewaita ili niweze kuwapa taarifa ya kitu gani kilifuatia baada ya kukamata zile dawa katika kipindi kile. Na ndugu wanahabari, kama nilivyowaahidi kuwa nitawataarifu juu ya matokeo ya uchunguzi, na katika uchunguzi wetu tumebaini ya kwamba katika zile kilo 88 sio kiasi chote ambacho kilikuwa ndani ya lile gari. Kulikuwa na kiasi kidogo kingine cha dawa za kulevya kilikuwa hakipo mle ndani ya dawa za kulevya, ndani ya lile gari, kutokana na kwamba kuna baadhi ya watumishi wasio waaminifu wakiwemo wale watumishi wa serikali ambao nimewataja walihusika katika kuondoa baadhi ya dawa na kwenda kuziuza mitaani. Sasa maelezo mafupi kuhusu kitu gani kilifanyika, wangapi walikamatwa wapi na walikuwa na nini ni kama ifuatavyo. Kwanza ilikuwa ni tarehe 18 Juni ya mwaka huu 2021 katika eneo la Mburahati Madoto National Housing, wilaya ya Ilala, mkoani Dar es Salaam, tulifanikiwa kuwakamata mume na mke ambao mume anaitwa Jamari Saidi Nangatukile, umri wake ni miaka 45, kabila ni Makonde, akiwa pamoja na mkewe aitwaye Mariam Rashid Bacha. Huyu mama ana umri wa miaka 28, kabila lake ni Mburushi. Wao hawa ndani tuliwakuta wakiwa na dawa aina ya heroin zenye uzito wa gramu 494.52. Na hizo dawa tulizikuta nyumbani kwao kabisa wakiwa nazo ndani ya nyumba zikiwa zimefichwa kwenye dari la nyumba. Na katika upekuzi wetu ndo tukakuta hizo dawa ndani ya nyumba yao, na kwa kiasi hicho na wao wenyewe binafsi walikiri kwamba hizo dawa zilikuwa ni za kwao na walikuwa wanafanya biashara hizo. Na zaidi tulikuwa tunaendelea bado na upelelezi kuweza kujua hawa wananchi, kwa sababu hawa ni wafanyabiashara tu wa kawaida kwa jinsi ambavyo wamejitambulisha, wanafanya hizi biashara pamoja na biashara nyingine kwa kushirikiana na nani zaidi. Lakini katika tukio lingine la pili katika huo mwezi Juni, ilikuwa ni tarehe 19 Juni mwaka huu 2021 katika eneo la Bunju Beach ambayo hapa ni jijini Dar es Salaam, tulifanikiwa kukamata askari polisi ambaye kwa sasa amekwisha fukuzwa kazi kutokana na taratibu za kijeshi, askari polisi namba F6763 Koplo Deodatus Leonidas Masare, umri wake ni miaka 37, kabila lake ni Mrangi, na tulivyompekua nyumbani kwake tulikuta kilo 1.04 ya dawa za kulevya aina ya heroin. Kwa hiyo huyu ni mmoja katika wale watuhumiwa ambaye ni mtumishi wa serikali na mtumishi wa jeshi la polisi ambaye tulimkamata akiwa na kiasi hicho cha dawa za kulevya, na bado tunaendelea kutaka kujua zaidi ni watu gani zaidi alikuwa anashirikiana nao katika hii biashara yake. Na hizi dawa tulizikuta nyumbani kwake zikiwa ndani ya gari lake, na wakati wa kupekua pia tulikuta na fedha taslimu kama shilingi milioni 10 na dola 200 zikiwa pamoja na hizo dawa za kulevya, na yeye mwenyewe binafsi Amekiri kwamba zile dawa ni za kwake pamoja na fedha na gari ambayo zilikuwemo zile gari, kwa sababu hata ile gari ambayo tulimkamata nalo na lenyewe ilikuwa limesajiliwa kwa majina yake kamili kama yalivyo. Lakini tukio jingine ambalo limefanyika katika kipindi cha mwezi Juni ilikuwa ni tukio la tarehe 21 ambapo katika maeneo ya Mivinjeni wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, mamlaka tulifanikiwa kumkamata afisa mmoja wa mamlaka ya mapato nchini TRA aitwaye Andrew Wires Paul, umri wake ni miaka 45. Huyu kabila lake ni Muha, mkazi wa Kurasini. Na huyu wakati tutamkamata mtumishi wa TRA alikuwa na wenzake ambao ni wafanyabiashara, na wa kwanza ni Said Rashid Mgoha, miaka 45. Huyu maarufu wanamtambua kwa jina la maarufu la Kindimu. Huyu kazi yake kubwa yeye ni fundi garage na kabila lake ni Mkwere, mkazi wa Mtoni Kijichi. Huyu maarufu anamtambua kama fundi wa mabenzi, na pale Mtoni Kijichi yeye ni maarufu kwa ajili ya kutengeneza gari aina ya benzi tu. Na huyu tulivyowapekua sasa, pamoja na alikuwa pamoja na mwenzao anaitwa George David Mwakang'ata, umri miaka 38. Huyu kabila ni Mnyakyusa. Huyu ni mfanyabiashara mkazi naye wa Mtoni Kijichi. Sasa wote kwa pamoja tulivyowapekua na muunganiko ule tuliwakuta na dawa za kulevya aina heroin kilo 1.02. Na wasema hawa ni kwa pamoja kwa sababu ile biashara walikuwa wakiifanya ilikuwa akifanya pamoja kwamba mtumishi wa TRA lakini akiwa na washirika wake, na wote katika ule mtego tulivyowaunganisha tukajikuta kwamba hawa wanafanya biashara na hii biashara wamekuwa wakiifanya, lakini pia wanafanya kwa ushirika, pamoja na kwamba hawa wafanya biashara wengine walikuwa na biashara zao nyingine, lakini pia wanahusika katika suala zima la biashara za dawa za kulevya. Lakini katika tukio lingine ambalo limetokea kwa mwezi Juni, ilikuwa ni tukio la tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka huu 2021, tulimkamata afisa wa mamlaka ya mapato nchini TRA aitwaye Ali Juma Ali. Naomba nirudie jina lake ni Ali Juma Ali, umri wake ni miaka 32, kabila huyu ni Mzaramo, mkazi wa Kinyerezi mkoani Dar es Salaam. Na huyu alikuwa na mshirika wake anaitwa Abubakari Juma Abdal ambaye umri wake ni miaka 28, huyu kabila ni Mshirazi. Hawa kwa pamoja tuliwakuta na dawa za kulevya aina ya methamphetamine ambao uzito wake ni gramu 597.61. Na katika upekuzi sasa tuliofanya nyumbani kwa mfanyabiashara, amini kwa mfanyakazi huyu wa TRA, yani Ali, wakati tunampekua pale nyumbani kwake maeneo ya Zimbili Kinyerezi, tuliweza kukuta nyumbani kwake akiwa na hela fedha taslimu milioni 82.043, kwa maana ya milioni 82 na elfu 43 zikiwa nyumbani kwake. Hiyo ilikuwa ni fedha taslimu, fedha za Kitanzania milioni 82. Lakini pia alikuwa na dola za Kimarekani, jumla yake ilikuwa ni dola 5,100. Kwa hiyo pamoja na dawa za kulevya, lakini pia huyu mtumishi wa TRA nyumbani kwake tulimkuta akiwa na kiasi hicho kikubwa cha fedha milioni 82 akiwa amehifadhi nyumbani kwake, pamoja na hizo kiasi hicho cha dola. Lakini zaidi sisi kwa ujumla wetu, kwa sababu ya swala la upelelezi, tunaona fedha hizi zote kwa maana ya fedha za Kitanzania pamoja na hizi dola zote, hili ni zao la uhalifu lililotokana na biashara alizokuwa anazifanya za dawa za kulevya. Kwa hiyo zote tumezichukua fedha pamoja na dawa za kulevya. Ndugu wanahabari, ni wanapenda kuwataarifu ya kwamba watuhumiwa wote ambao wamekamatwa katika swala hili wamekwisha kufikishwa mahakamani. Wengine kesi zao natarajia zitatajwa tena tarehe 27 ya mwezi huu. Kwa hiyo pia mnaweza mkapata nafasi ya kufuatilia hizi kesi kwa jinsi ambavyo zinakwenda. Katika swala zima tunataka kuwahabarisha wananchi waweze kujua kwamba hii operations zinazoendelea nazo zinakuwa ni operation nzuri katika swala zima kwamba zinazaa matunda. Ndugu wanahabari, kama nilivyoeleza kwamba watuhumiwa wote wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na makosa ya kujihusisha na usafirishaji na biashara za dawa za kulevya, makosa ambayo yako katika fungu la uhujumu uchumi wa sheria ya nchi yetu. Pamoja na hatua hii tuliofikia, bado kama nilivyoeleza mapema ya kwamba uchunguzi katika swala zima la kufanya upelelezi sisi tunaendelea kufanya. Lengo ni nini? Lengo tunataka tujue kabisa kwamba hii biashara kama kuna matawi mengine katika swala zima la kuwapata watuhumiwa wengine, tuweze kuendelea ili siku ya siku tuweze kufika tujihakikishie kwamba ile cheni yote tuwe basi tumekabiliana nayo katika swala la kutaka kuvunja ule mtandao wote Wa watu wanaojihusisha na dawa za kulevya. Na katika hili niseme wazi kwamba mimi binafsi nikiwa ndiye mtendaji mkuu ndani ya mamlaka na mimi nikiwa ndiye kamishna jenerali wa mamlaka yetu ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini, niendelee kutoa onyo. Naomba kutoa onyo hili kwa Watanzania wote, kwa Watanzania lakini pia kwa watu wengine wasio Watanzania, ya kwamba kama kuna mtu yeyote anajihusisha na biashara ya dawa za kulevya au kama kuna mtu yeyote ana wazo la kwenda kujihusisha na biashara ya dawa za kulevya, ni wakati mwafaka sasa mtu yeyote Mtanzania na asiye Mtanzania aachane na hii biashara, aachane na hii biashara katika maana ya kwamba sasa atafute biashara nyingine halali itakayomuingizia kipato ili aweze kuishi kwa uhuru akiwa huko uraiani. Hii naisema kwa sababu gani? Naisema kwa maana kwamba sisi mamlaka kwa sasa haya mapambano tumeyapa sura mpya kabisa, na wenyewe ni ninyi ni mashahidi ya kwamba tangu tumeanza mwaka huu na hasa baada ya mimi kuwa nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais kushika nafasi hii, katika kipindi tu cha miezi mitatu mamlaka imeweza kukamata zaidi ya kilo 953 za dawa za kulevya. Sasa huu ni mwanzo mzuri katika maana ya kwamba haya mapambano sasa mnaweza mkaona tumeyapa sura mpya. Tumeyapa sura mpya tukizingatia halisi kwamba sisi wa Tanzania tunataka tuendelee kuchukia dawa za kulevya. Kila mmoja wenu bila kujali, kila mmoja kwa nafasi yake. Ninyi waandishi wa habari, viongozi wetu makanisani, viongozi wetu wa serikali, kila mmoja kwa nafasi yake, tushirikiane kwa pamoja ili sasa tuweze kumaliza kabisa huu mlolongo. Tunasema hivyo kwa nini? Sisi mamlaka tunachukia, na sio mamlaka katika maana yetu tu, kwa maana ya serikali nzima ya awamu ya sita, ni kwamba tunachukia dawa za kulevya kutokana na athari mbalimbali zinazojitokeza na dawa za kulevya. Ninyi nyote ni mashahidi kwa sababu tumekuwa tukikutana mara kwa mara, lakini pia ninyi wenyewe mmekuwa mkitumia nafasi zenu namna ya kuandika vitu mbalimbali vinavyoeleza madawa ya kulevya. Kitu inayoitwa dawa za kulevya ni hatari kabisa. Ni hatari kwa maana kwamba athari zake ni pamoja na kwamba tunaharibu nguvu kazi. Kizazi kinakuwa hakiwezi kaendelea kwa sababu hii nguvu kazi tunayoitegemea ndio hao vijana ambao unakuta wanaathirika. Na ukitizama katika ile rika ambalo linaathirika na dawa za kulevya, vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 40, hii ndio nguvu kazi ya taifa. Na hao ukiwatizama kwa sasa tu kwa takwimu tulizonazo, zaidi ya vijana 10,000 ni waraibu katika swala zima kwamba wameathiriwa na dawa za kulevya. Sasa tufanye nini? Ndio maana nataka katika hili tuweze kushirikiana. Na haya maonyo ninayotoa ninamaanisha kwamba mapambano tumeanza na tumeyapa sura nzuri katika swala zima la kwamba katika hatua hii sisi mamlaka hatutalala. Hatutalala katika swala zima kwamba tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na vyombo vingine katika mapambano. Tupo tayari usiku na mchana, saa 24 kwa wiki, siku 7 kwa wiki. Mamlaka sisi hatulali. Lengo letu ni nini? Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunamaliza kabisa hii biashara ya dawa za kulevya. Lakini tunaimalizaje? Ni juu la mtu atakayehusika kwa biashara ya kulevya. Kama hata tuwahi sisi, basi sisi tutamuwahi. Lakini katika haya mapambano sisi serikali tutakuwa mbele. Hakuna mhalifu yeyote ambaye anaweza akaishinda serikali. Hii haiwezi katokea, na sisi kama mamlaka pamoja kwamba na wasaidizi wangu hatuwezi kukubali kumwangusha Mheshimiwa Rais katika hili. Hatutalala na hatutamuogopa mtu yeyote. Na katika mapambano hatujali kwamba wewe ni mwandishi wa habari, wewe ni mfanyakazi wa serikali, wewe ni mfanyabiashara. Ile tutakapokuwa tumekukamata tu sisi moja kwa moja tunajua hatua gani za kuchukua, maana yake tutakuunganisha kwenye vyombo vya sheria ili ufike siku ya siku ukapate haki iliyo yako. La msingi ni hilo kwamba hata wafanyabiashara wanaofanya biashara ya dawa za kulevya lazima wafike sehemu nao waweze kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ya nini mtu kwa akili yako timamu ukafanya biashara ambayo unajua kabisa inaenda kumharibu mwenzio akili, alafu bado ukashangilia, na pengine hata kanisani na msikitini ukawa unaonekana kwamba ni muumini mzuri na unatoa sadaka vizuri, kumbe huku kinyume yake unaweza ukakuta kabisa mtu kumbe anaharibu akili za wenzao. Katika hili niseme kwamba niendelee kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari kwamba kalamu zenu ni silaha moja nzuri sana ambayo inaweza kutusaidia sisi mamlaka katika mapambano haya. Andikeni taarifa, wapeni wananchi taarifa ili na wao kwa nafasi zao walizonazo waweze kuichukia dawa za kulevya. Pale tu Watanzania wote tutakapochukia dawa za kulevya, hapo ndipo tutakuwa tumeshinda hii vita. Na mimi naamini kwamba kutokana na ninyi waandishi wa habari, waambieni wananchi waendelee kutupatia taarifa. Sisi kikubwa ambacho tunakihitaji mamlaka, utajiri wetu katika hili, tupeni taarifa. Tupeni taarifa muda wowote, kwa njia za simu, kwa njia ya kuja kutuona maofisini, kwa popote mtakapotuona sisi. Na sisi simu zetu muda wote ziko masaa 24, simu ziko wazi. Tupeni taarifa, aminini chombo chenu. Mamlaka imewekwa hapa na ipo, ni chombo cha kisheria, na adhabu zinazotolewa na mamlaka kwa mujibu wa sheria ni adhabu kubwa sana ambazo sisi tunaamini kwa yeyote tutakayemkamata lazima atapata adhabu ambayo hatasahau duniani. Sasa kikubwa ni hicho, waandishi wa habari, ninyi ni sehemu yetu, Ninyi ni sehemu ya mamlaka katika swala zima la kuhakikisha ya kwamba mnatupatia taarifa. Itakuwa ni jambo la ajabu sana na pale nitakapokutana na mwandishi wa habari naye amekuwa miongoni mwa watuhumiwa. Mimi nafikiri huyu itabidi tumpe na adhabu kidogo ya ziada, kwa sababu haya nayo yatoa sio kwamba ni mahubiri, maana yake nakuwa nawaambia ninyi na ninyi ndio wadau wangu. Nisaidieni nipate, lakini pale mtakapokuwa mmekengeuka, sisi tupo tayari. Ninyi itabidi tuwapatie na adhabu nyingine hata ya viboko kabla ya kuwafikisha mahakamani katika swala zima, kwa maana kwamba ninyi tunawategemea ninyi, na katika hili mlinihakikishia kipindi kilichopita kwamba ninyi ni watu safi, naamini mtaendelea kuwa safi na mtaniangusha katika hili. Basi niseme ya kwamba hiyo ndio ilikuwa ni taarifa yangu ya kukamatwa kwa hao watuhumiwa wanane katika kipindi hiki cha mwezi Juni. Na zaidi nilipenda hii taarifa nije niongee na ninyi kutokana na mambo, si ndio? Kulikuwa na watu mambo yanakuwa mitaani, fulani kakamatwa akaitwa na mamlaka na vitu gani, nikasema jamani, tusubiri muda ukifika nitawaita kama ninyi hivi alafu tuweze kuongea, si ndio? Sasa hii taarifa maana yake nini? Taarifa hii inavunja hizo zingine za mitaani hizo za watu wengine, si wanajiita nani majina yao sitaki kujua. Kama mtu ana taarifa yoyote anataka kujua kuhusu dawa za kulevya na anajua kabisa taarifa hii iko kwa mamlaka, njooni. Mimi muda wowote niko tayari kuongea na ninyi waandishi wa habari ili niwape taarifa sahihi kutoka kwenye chombo sahihi ambacho kipo kisheria na ambacho kinaaminika kwa Watanzania wote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.